Hodi hodi yukali wangu, mimi nimekuja kwako nipokee. Napiga hodi baby nipokee. Hodi hodi yukali wangu, mimi ninakuja kwako nipokee. Nabisha hodi baby nipokee. Nimekuja mimi nimekuja. Baba Mungu nashukuru Baba.
Baba nashukuru, moyo wangu washukuru, nasema asante.
Wazazi wangu na wageni waalikwa, huyu nitakayemuinua ndiye mume wangu mtarajiwa, kipenzi cha moyo wangu.
Maneno mengi ya kusema mimi sina, sina, sina. Kwako Mungu wangu mimi sina, sina, sina. Naomba nichukue nafasi kidogo ya kusema asante Yesu. Ulionitendea ni makubwa, hivi nikulipe nini Bwana wangu? Ulisikia dua nazo sala zangu, Bwana umetenda. Sikio lako liko zito hata usisikie, na mkono wako umenyosha, umenibariki Yesu.
Baba nashukuru, moyo wangu washukuru, nasema asante. Baba nashukuru, moyo wangu washukuru, nasema asante. Baba nashukuru, moyo wangu washukuru, nasema asante. Umeyajibu maombi, umeyajibu maombi, umeyajibu maombi, umeyajibu maombi. Baba nashukuru, moyo wangu washukuru, nasema asante.
Bwana amefanya jambo jema kwangu, hapa nilipo mwenzenu naburudika. Amenipa furaha, amani ya tosha, kicheko cha tawala. Jamani, nimepewa special kutoka kwa Mungu wangu special. Ni zawadi nzuri sana kutoka kwa Bwana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yeah. Nilonge nisilonge? Mwenzenu mimi, mpenzi wangu na mume wangu ni ukali. Oh, ni ukali. Oh, moyo wangu wakupenda, wakupenda,
Mtazamaji wa Wajina TV, jina langu mimi naitwa Wajina. Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Naendelea kuwakumbusha wale ambao mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tunaendelea kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa ukisupport maharusi wetu. Sisi ukiwasupport maharusi ni sawa sawa na umetusupport. Leo tuko na bibi harusi mzuri, mrembo, ni kama wale waliowahi kuwania umisi Tanzania miaka fulani hivi. Leo nimeweka bracket, siwezi kukwambia ilikuwa mwaka gani, lakini huyu anaitwa Kesheni, ni bibi harusi mrembo, mzuri, mwenye tabasamu muda wote anacheka, mwenye heshima na hekima. Sitaki kuzungumza mambo mengine. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani nani nani, majina matatu?
Naitwa Kesheni Yona Seti.
Siku ya leo ni siku nzuri sana. Pengine una maneno gani ambayo ungependa kuzungumza?
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa neema na kibali chake ameniongoza, nimefika salama. Kikweli ni siku nzuri ambayo niliitamani na namshukuru Mungu imefika kwa wakati wake. Sina zaidi ya kumshukuru Mungu.
Bwana harusi anaitwa nani?
Bwana harusi mtarajiwa anaitwa Yukali Obedi Chobariko.
Okay. Kuna watu wamekutana katika safari zao, wengine wako kwenye mabasi, wengine wako airport, wengine wako hospitali wanaumwa, wengine wewe ulikutana wapi na bwana harusi huyu handsome boy?
Bwana harusi mtarajiwa kuna sehemu aliniona, akabarikiwa na mimi, akanitafuta.
Ulikuwa wapi?
Kazini kwake.
Yeye anafanya kazi gani?
Mfanya biashara.
Wewe siku hiyo ulikuwa umeenda kununua nini?
Yaani huyu waje.
Tuambie kidogo.
Yaani mimi sikumuelewa kwa kweli, maelezo yake ni marefu, lakini aliniona sehemu tofauti tofauti. Akatafuta namba yangu. Alipotafuta namba yangu akanipigia simu.
Saa ngapi ilikuwa?
Ilikuwa kama saa 1 kasoro jioni ya.
Akakwambiaje?
Akajitambulisha kwamba ni fulani. Mimi sikuwa namjua kwa kweli na sikuwahi kumuona kokote. Ya, kwa hiyo alivyojitambulisha hivyo nikamwambia okay. Tukaendelea kuwasiliana kama rafiki. Mwisho siku tukapanga kuonana, tukaonana. Tulivyoonana basi kila mtu akajisikia amani kwa mwenzake. Japokuwa alikuwa hajawahi kuniona, lakini mimi nilivyomuona nikajisikia amani juu yake.
Tunamfahamu Kesheni ni mwimbaji. Bwana harusi ana sifa zipi?
Bwana harusi sio mwimbaji, ni mcha Mungu tu. Na ana hofu ya Mungu basi.
Tumekuwa tukifahamu kwenye kwaya ya Mke Mwema. Pengine utaendelea kuimba kwenye kwaya ile au ndo bye bye tena?
Naachaje sasa wakati kitu kimo ndani? Siachi, ni milele yani mpaka kifo. Mungu atusaidie tu atupe uwezo. Tunajua mambo yanabadilika, yasibadilike. Ila nia ya moyoni na kiu ni kuendelea mpaka tutakapokea taji ile ya uzima, ya ushindi.
Uliwahi kumuimbia wimbo wowote?
Hey, mimi naimba kwa nawimbia.
Tunaomba sasa tupitishe kidogo kwenye wimbo ambao ni mzuri uliwahi kumuimbia, anaupenda yeye, akiusikiliza kwenye masikio yako, lakini pia akiusikiliza kupitia mic ya Wajina TV.
Wimbo ambao yani ni special for yeye.
Yeah, kidogo kama upo, kwa sababu wewe ni mwimbaji.
Hodi hodi Yukali wangu, mimi nimekuja kwako nipokee. Napiga hodi baby nipokee. Nimekuja mimi nimekuja. Nimekuja Yukali wangu, nakupenda sana. Mungu nitunzie wewe tu, dum daima. Hodi hodi Yukali wangu, mimi ninakuja kwako nipokee. Nabisha hodi baby nipokee. Nimekuja mimi nimekuja. Baba Mungu nashukuru Baba.
Baba nashukuru, moyo wangu washukuru, nasema asante.
Jamani, huyu ni bibi harusi wa leo, anaitwa Kesheni. Nimesikiza sauti yake ni nzuri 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 kweli. Mimi sitaki kuongezea neno lolote, lakini nakuona mbali sana kwenye uimbaji wako. Na Mungu akubariki. Ndoto zako ni zipi bwana harusi azisikie kupitia mic ya Wajina TV kwamba hiki Anatakiwa kukisapoti ikimpendeza yeye.
Ndoto yangu mimi yani natamani tu huduma yangu iendelee kuwa hivi hivi. Ya, nahitaji tu niendelee kuwa mwimbaji hivi hivi, niwe na hofu ya Mungu hivi hivi. Yaani ni hofu nilionao sasa hivi, yani imani nilionao sasa hivi, baadaye nikishaingia huko kwake ikue zaidi, yani niwe na imani kubwa zaidi kuliko hata kipindi hiki.
Okay. Kesheni ni mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu au wangapi?
Mtoto wa tano kati ya watoto sita.
Wa kike wangapi?
Wa kike watatu, wa kiume watatu.
Kesheni amefungua milango kwa upande wa watoto wa kike au ni wangapi kuolewa?
Wa pili kuolewa.
Okay. Neno kwa wazazi wako na kwa wazazi wa bwana harusi.
Kwa wazazi wangu nipende tu kutoa shukrani nyingi kwao kwa kunilea mpaka kufikia hapa, yani I'm speechless, yani sijui hata niseme nini juu yao. Nashukuru sana. Na kwa wazazi wa upande wa mume wangu mtarajiwa, ninawapenda kama ninavyompenda mtoto wao, na wanipende kama mtoto wao pia. Yeah.
Okay.
Wanipokee kwa mikono miwili.
Kabisa kwa kumpongeza binti yetu, binti nzuri kabisa, binti yetu Kesheni Yona mwana na mjukuu wa Seti katika usiku mzuri. Wageni waalikwa, nichukua nafasi hii kukaribisha sana ndani ya ukumbi mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nami MC wako Chambala, na nyuma ya kamera tuko naye Wajina Video Production pamoja na picha za mnato ambazo zitaongozwa na X Plus aka Ndeza. Bila kupoteza muda sasa, wageni waalikwa,
Rafiki yangu mzuri, mdogo wangu kipenzi, anaitwa Kisa, naomba apunge mkono.
Makofi na vigelegele. Kwa nafasi ya upendeleo, naomba umpatie kipaza sauti bwana harusi mtarajiwa. Bi harusi tulishamtambua, lakini tunaomba naye pia tujue kama jina lako analifahamu, lakini pia mtambulishe besti yake aliyeambatana naye katika usiku wa leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amani shingo.
Amen.
Wakubwa shikamoo, wadogo marahaba. Nipende kutambulisha besti yangu ambaye ni mdogo wangu
Wow.
Bizimana Obedi Chobaliko. Jimbo liko wazi.
Wadada mpo? Ombeni nanyi mtapewa.
Ya. Hivyo.
Majina,
Kwa jina naitwa Yukani Obedi Chobaliko.
mke mtarajiwa sasa.
Mke, nipende kutambulisha kwenu mke wangu mtarajiwa, kwa sababu muda haujafika.
Yes. Ndio.
Ya, mke wangu mtarajiwa, nampenda sana.
Jamani. Wewe.
Asante.
Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Wow. Cheza nione. Cheza twende. Aha. Wow. Aha. Wow. Twende. Aha.
Bi harusi, ni kweli unamshukuru Mungu na amekutunza vizuri, mahela kibao. Unamwachaje sasa bwana harusi mtarajiwa? Yeye anaendaje? Yeye anaendaje? Anaendaje? Na huku wewe umetunzwa, anaenda vipi?
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi kabla sijatoka hapa, naomba nimpe zawadi
Wow.
mume wangu mtarajiwa.
Ndio.
Nimekuandalia pochi hii.
Yes.
Mimi mke wako mtarajiwa ndio sosi ya wewe kuendelea au kutoendelea.
Wow.
Mimi mke wako mtarajiwa ndio sosi ya wewe kushuka kiuchumi au kupanda kiuchumi.
Yes. Wow.
Kupitia pochi hii nitaweka kiasi cha shilingi 50,000 ndio nimeweka humu. Naomba hizi pesa ambazo ziko humu na pochi hii ndio iwe mwanzo wa mema mengi. Mungu akusaidie, abariki kipato chako, abariki kila kitu ambacho utakwenda kugusa. Na naomba niombee hapa hapa, alafu nitakukabidhi.
Sawa sawa. Bi harusi, ombea tusikilize. Tuombeni macho tuombe.
Mtakatifu Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, tazama pochi hii nimeiandaa kwa ajili ya zawadi ya mume wangu mtarajiwa.
Ndio.
Pochi hii ni ndogo, lakini kiukubwa ni kubwa zaidi. Naomba ukaibariki, bariki kilichomo humu, kiwe mwanzo wa mambo yote katika jina la Yesu. Ninakemea pepo litakaloingilia kuharibu uchumi wake. Ninakemea roho za chuma ulete katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya kushindwa ikapata kwenda kushindwa katika jina lako Yesu. Mungu ibariki pochi hii, zibariki na pochi hii katika jina lako Yesu. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele. Mimi peke yangu ndo nimeshirikishwa kukemea mapepo yatoke. Nyote mlikuwa mmekaa kimya. Mimi ndo nilikuwa nakemea, toka pepo wewe, kwa kuzuia hela zisiingie kwenye wallet. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Asante sana. Sasa bwana harusi, nina imani hapo kidogo unatoka, yes, nimepata mke. Makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana. Studio, naomba ipeleke kamati kwenye majukumu. Wakati huo maharusi wangu wanajiandaa kupata chakula. Asante sana. Wow. Wapi mzee Lidio? Abi najuta malengo yake.
Maneno mengi ya kusema mimi sina, sina, sina. Kwako Mungu wangu mimi sina, sina, sina. Naomba nichukue nafasi kidogo ya kusema asante Yesu. Ulionitendea ni makubwa, hivi nikulipe nini Bwana wangu? Ulisikia dua nazo sala zangu, Bwana umetenda. Sikio lako liko zito hata usisikie, na mkono wako umenyosha, umenibariki Yesu. Baba nashukuru, moyo wangu washukuru, nasema asante. Baba nashukuru, moyo wangu washukuru, nasema asante. Baba nashukuru,